Classic Barbershop ni saluni yenye muonekano wa kisasa kabisa inayotoa huduma bila kuzingatia jinsia ya aina yoyote. Huduma zetu ni pamoja na kunyoa nywele mitindo yote, scrub, tunasokota dread, massage, pedicure, tunatoboa vipini, manicure, kucha kwa akina dada, wax mwili mzima, kubwa kuliko tunapamba maharusi. Mazingira yetu ni ya ki-VIP, parking ya uhakika na watoa huduma wenye ubobezi wenye viwango vya hali ya juu. Tunapatikana Mtoni Kijichi, jirani na Sheria Lake Oil. Wasiliana nasi kwa simu namba 0694 94 95 05, 0694 94 95 05. Karibu Dar City Classic Barbershop upate huduma yenye uhakika na unadhifu wa hali ya
Walioketi hapa ni Kulwa pamoja na Doto kwa maana ya Young Africans na Simba Sports. Lawrence hapa tunafahamu ni Simba Sports, lakini Nasoro hapa ni Mwananchi. Nianze na Lawrence kwa sababu mechi yake ilitangulia, kisha nitafuata kwako ambayo umemaliza mchezo wako jana. Lawrence, tulizungumza kuhusiana na Simba Sports dhidi ya Azam na tulizungumzia namna ambavyo tunaitazama mchezo kwa ugumu unaotokana na ubora wa vikosi ambavyo timu zote mbili unao. Mchezo umetamatika kwa sare. Sidhani kama ilikuwa ni malengo ya Simba Sports kuondoka na sare kwenye mchezo huo, ila ni matokeo ya kimpira, hamna budi kukubaliana nao. Azam wapi walifanikiwa mpaka kuitangulia Simba Sports?
Nimshukuru Mwenyezi Mungu tumeamka salama. Tuendelee na majukumu. Kuhusu ile mechi, tunashukuru mechi imeisha salama, ingawa ilikuwa na mambo mengi. Kila mchezo unakuja na utaratibu wake na ambavyo kila mchezo ni wa aina yake. Vile unavyotarajia wewe na mwenzio anavyokuja naye kuna jambo ambalo analitarajia. Inawezekana Azam walifanyia kazi zaidi kuisoma Simba na wakawa wamefanikiwa kwenye jambo hilo. Lakini jambo ambalo liliweza kuwa liliangusha Simba ni eneo la kiungo ambapo alikosekana Kanuti, akawa amekuja Ngoma. Ngoma alikuja kuonekana tu kwa sababu mambo ya mchezo yalivyo, ndio maana nasemaga tuupe heshima mpira na tuuheshimu. Inaonekana Ngoma alichelewa kujiunga na wenzake, kwa hata ile mwenendo wa mechi na wenzake inaonekana bado yuko chini sana. Kwa kukosekana kwa Kanuti siku ile na kuanza kwa Ngoma, ndio ilionekana kwamba Azam waliwini mapema eneo la kiungo. Kwa mechi ya juzi ndio kilichoonekana kwamba Azam waliwini mapema eneo la kiungo na Simba wakawa wamepotea eneo la kiungo, lakini kwa sababu ya Ngoma alichelewa kwenye mazoezi na wenzake, kukosekana kwa Kanuti, Azam wakawa wamewini ile game.
Nje alikuwepo Mzamiru Yasin Selemba. Mwalimu akuona haja ya kufanya mabadiliko ya mapema ili kuangalia namna gani anaweza kuboresha yale makosa yaliyokuwa akifanywa na Fabrice Luamba Ngoma.
Na ndio maana kipindi cha pili baadaye alikuja kumtoa. Kwa sababu ukiangalia hata mwanzo watu walioanza nao kocha inaonekana alikuwa sahihi kwa sababu ulivyomuona mazoezini akaona natakiwa nianze nao. Unaweza ukaanza naye lakini kwamba mtu hayuko fiti mpira ambavyo unatarajia, kama ilivyokuwa kwa Israeli na yule Hussein Kazi. Wanacheza kila siku na wanafanya kazi nzuri, lakini ile mechi ya juzi wakawa wameenda tofauti kutokana labda na Azam walivyoisoma Simba wakasema tutumie nguvu upande huu labda wa Israeli, ambapo inaonekana Israeli anatamani sana kushambulia na wakawa wamewini upande ule, mipira ikawa imeenda upande ule. Kwa hiyo kocha alikuwa sahihi, ila lengo uwanjani na wale, ndio maana nakwambia ona malengo yako na anayekuja naye ana malengo yake. Kwa hiyo inawezekana mwenzio kakusoma, kwa hiyo ni kati wawili kuwini. Azam waliwini baada ya kuisoma Simba, ndio kile kilichotokea juzi.
Azam alicheza na viungo wengi pale. Unadhani ilikuwa ni moja ya mbinu ambayo alitamani kuwa win Simba Sports, kuona namna gani anaweza akaondoka na alama tatu kwenye mchezo?
Mchezo mwingi unapoona Simba, ili uweze kuwini Simba usimruhusu acheze mpira. Ndio mchezo ambao unaonekana, usiruhusu acheze mpira na ucheze fiziki sana, kama ambavyo niseme mechi nyingi wanasoma kupitia KMC. Matokeo ya KMC na Simba ndo watu wengi wanafanyia kazi. Ili uwini na Simba usimruhusu acheze mpira. Ukiruhusu Simba acheze mpira atakuadhibu. Kwa hiyo stiki ya Azam alichokuingia nayo ndio hiyo, kuingia na viungo wengi kuhakikisha mipira wanaikata mapema kabla Simba hawajafanya maamuzi. Na ndio maana Azam waliingia na viungo wengi ili wapate kukaba kwa kasi, wakabe kwa wingi, wapate kudhibiti mashambulizi ya Simba. Ndio mimi ambacho kilionekana juzi.
Tuliona tofauti ya Pa Omar Jobe pamoja na Fred Michael kwa namna ambavyo kila mmoja ana namna ya kuforce kutafuta goli au kuipa timu matokeo. Nini cha tofauti ambacho umekiona dakika alizozicheza Fred Michael na dakika ambazo Pa Omar aliingia?
Tofauti sijaona tofauti yoyote, ila ni ubora wa mtu ambaye anasema kama unamtoa mtu benchi, unampa maelekezo akarekebishe yale makosa ambayo anafanya mwenzake aliyoko uwanjani, na kweli anatakiwa akayafanyie kazi. Kwa hiyo nilichoona kizuri, Jobe alikuwa benchi akawa anasoma mazingira ambayo beki za Azam zinacheza.
Kwa hiyo kocha akamwambia nenda, umeona Michael ambavyo alivyo Azam anaonekana kama wamewini kumdhibiti. Kwa hiyo wewe unatakiwa uende upite njia hizi njia hizi. Kwa hiyo Jobe kweli kaingia akapita njia zile ambazo kocha alimuelekeza na amewini. Amewini ile faulo, alikuwa amewini penalty. Kwa hiyo maelekezo yalikuwa ameenda vizuri. Kwa hiyo ni jambo zuri kwamba unapokuwa benchi ukielekezwa na mwalimu nenda ukafanye hiki, ukafanye kile kilicho bora kuliko hata yule aliyetolewa. Ndio jambo lililoonekana juzi. Lakini kwa wote mimi naona wote ni beta. Sababu hata Fred ni beta, anazunguka huku na huku na aliwapa shida Azam. Sema kwenye kutarget na kwenda kupata manufaa zaidi ndio kidogo waliwini Azam kumcontrol.
Unazitazama vipi mbio za ubingwa? Hii ungo ya kwanza bado imekuwa navuta ni kuvute, alama 10 ambazo mtani mpaka hivi sasa anakuacha na wewe unafuatia huku nyuma kwa kumalizia viporo vyako. Tayari mbili umeziacha kwa Azam, licha kuwa ulikuwa unahitaji zaidi alama 3 ili kujihakikishia nafasi nzuri ya kukwea kwenye kilele cha msimamo wa ligi kuu.
Ligi bado ni marathon. Kusema ubingwa unanania haiwezekani kwa sababu kwanza raundi ya kwanza hatujamaliza na kilichopo bado tuna mechi kwanza wenyewe kwa wenyewe ambao tuko kwenye mbio za ubingwa. Bado tuna mechi sisi wenyewe na Yanga, bado tuna mechi na Azam tena marudiano. Kwa hiyo hata raundi ya kwanza bado haijaisha. Kwa kusema raundi ya kwanza useme mbio za ubingwa zimeisha, nadhani bado ni marathon. Itakuwa ni kuikatia tamaa mapema na mechi inaonekana kwa sababu hata timu zenyewe inaonekana zinachangamka, zinaamka kwa ajili ya kupambana tofauti na mwanzo ulivyokuwa. Simba mwanzo nyuma huwezi kwamba akafungwa mechi tafu kama ile Azam useme arudi nyuma, atumie nguvu kurudisha ile goli na kutafuta matokeo. Ilikuwa haiwezekani. Lakini sasa hivi inawezekana kwamba hata ikitokea watu wametutangulia tunapambana na kuweza kurudisha game. Hata ile game ya juzi niseme tu kupitia chombo chako tunaongea kusema ni dabi, lakini muda mwingine tunazalilisha mpira. Azam anacheza kama KMC, anacheza kama Manyema. Timu kama ile mechi ambayo ni dabi watu wanafuatilia, hata kama unahitaji matokeo huwezi kukaa kwanza kupoteza dakika mapema, muda bado kabisa unaanza kupoteza muda, unapoteza muda, ni mchezo wa utoto. Mechi ile walikamata kipindi cha kwanza. Kama wangecheza ambavyo dabi zinaonekana au ukubwa wa mechi ambao kama wao wanautangaza kwamba Azam hawapewi yake, wao ni wakubwa. Walikuwa wanamaliza mechi mapema, wanapata nafasi clear nyingi, lakini kwa sababu ya utoto wao na walichoingia, kwa sababu anaiogopa Simba si na nini. Kwa hiyo muda mwingine hata dabi wanayotangaza naona wanakosea. Kwa hiyo dabi muda mwingine ukiangalia hata KMC na Simba mechi ni ngumu. Leo ukisema eti Simba na KMC ni dabi, unakosea ligi. Kwa hata Azam wenyewe wanawapa ukubwa ule ambao wastahili. Mechi ya juzi wameikosea sana. Wamekosea mno ile game na wamekwaza watu, wameingia uwanjani kwa ajili ya kuangalia mpira. Sasa pamoja na vitu vingine wanatafuta matokeo, lakini vile vile lazima tufanye kazi ya kushawishi watu waje uwanjani. Hatuwezi kushawishi watu kuja uwanjani, mtu amelipa kiingilio chake, anaangalia mpira dakika 70, dakika 20 zote mnafanya utoto. Sawa. Kwa hata muda mwingine wanafanya vitu vya ajabu. Kwa hata kupiga debe kusema eti Azam si dabi dabi, wanapiga debe lisiloeleweka. Wanafanya utoto mwingi. Vitu ambavyo vinakuwa haviwezekani. Wanafanya utoto mwingi na watu nao wanaoonyesha mpira makosa mengi hawayarudii na nini. Kwa ujumla wanaukosea mpira na kwa sio sawa. Kwa hiyo mimi kusema Azam wanapompa nguvu kuonekana ni mkubwa, mechi unafanikiwa umeshaiwini, mechi umeshaonekana umeikamata. Fanya maamuzi, hawezi kufanya maamuzi. Sasa mtu kama huyu utasemaje kwamba Simba na Azam ni dabi? Wanacheza utoto mwingi sana.
Haijakizi viwango vya kuitwa dabi.
Haijakizi viwango ile mechi. Ile mechi Azam ndo wameikosea sana. Sababu jinsi ilivyokuwa, wangekuwa wameelemewa wao, walikuwa na uwezo wa kupoteza muda. Lakini mechi wao ndo waliikamata. Yaani wewe ndo umeikamata game, alafu wewe ndo unapoteza muda. Ni utoto. Sawa, ni utoto. Mimi ni shabiki wa Simba. Ile mechi nimeiona. Kipindi cha kwanza Azam walikuwa na uwezo wa kuimaliza matokeo. Lakini wanafanya utoto mwingi. Kama unakamata game na unafanya utoto, alafu leo hata aseme wewe na huyu ni sawa, ni utoto. Yaani tabia za kitoto waga hazibadiliki. Mtu yote ambaye ni mtoto tabia zake ndio hizo za kujilizaliza, kufanyeje. Alifanya utoto juzi Azam. Kwa hiyo ukiangalia game huwezi kusema Simba na Yanga na Azam ni dabi. Sababu yule kafanya utoto mwingi. Kwa tabia za kitoto ndo kama zile za juzi. Game iko wazi, amewini game, amekamata kila eneo. Sawa, ni kwenda kufunga tu magoli, lakini hawezi, anapoteza muda, anarudi goli kipa analala, anafanya vituko vya kila aina. Kwa hiyo waliukosea mpira.
Lawrence, leo mnakwenda kukutana na Geita Gold. Licha ya kuwa mlikuwa mnazihitaji alama 12 kwenye michezo ambayo mlikuwa nayo maeneo hayo, kwa kuzungumzia Kigoma, Tabora na Mwanza ambapo michezo miwili inachezwa, na leo ndo mnakwenda kukamilisha mchezo dhidi ya Geita Gold. Unakwenda kuwa wa namna gani na unazitazama vipi alama tatu kwenu pamoja na kwa mpinzani, kwa sababu naye pia anaingia kuzihitaji hizo alama tatu kama ninyi mnavyozihitaji?
Mechi ya juzi tumedhibitiwa na Azam, wameweza kupambana wakawini baadhi ya maeneo, ingawa baadaye kipindi cha pili tulihitaji kupata matokeo ndio maamuzi yakawa sio mazuri. Kwa mechi ya leo ninavyoitazama, nadhani hasira zile za juzi inawezekana Geita Gold akakutana nazo. Yale ambayo Azam waliweza kuyazuia juzi, inawezekana leo Geita Gold akakutana nayo. Natarajia itakuwa mechi nzuri, ingawa niseme tumehamia kule Mwanza, lakini nadhani Watu wasoma mechi hawakufuatilia ule uwanja. Uwanja nao sio rafiki sana kwenye mechi. Hata mechi ya Azam tumeangalia uwanja hautoi nafasi kwa wachezaji kucheza mpira ipasavyo. Mpira wa butubutu, pasi ndefu ambazo mpira huwezi kutembea. Kwa hiyo uwanja nao sio rafiki sana. Lakini kwa sababu ndio tumechagua, alikuwa tumalizie game kule. Natazama kuwa mechi nzuri leo.
Alama tatu zinaonekana.
Alama tatu zinaonekana na leo kipigo ni kikubwa kwa Geita. Hasira za juu zinaweza tukazimalizia kwake.
Lipi unalo la kuambia wana Mwanza ambao wao wameipokea burudani hii ya soka? Mechi mbili zinachezwa katika dimba lao la CCM Kirumba.
Ni jambo zuri kwa sababu mpira uchezwe nchi nzima. Kama hivyo unatoa mpira Dar es Salaam unawapelekea Mwanza. Tunaposema Simba na Yanga zina mashabiki nchi nzima, ni vizuri kuwapelekea mechi kama hivyo nao wakaenjoy, kwa sababu kila siku Simba anaiona Dar es Salaam, kila siku iko Dar es Salaam. Kwa hiyo kuwapelekea Mwanza mechi nzuri, mechi mbili pale au tatu wamezishuhudia pale, ni jambo zuri. Kwa hiyo kuwapelekea burudani nao, kwa sababu Simba ni ya kwao, Simba sio watu japo inatoka Dar es Salaam, lakini Simba ni ya Tanzania wote.